Aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wa Tanzania Kangi Lugola, ambaye alitenguliwa nafasi hiyo na Mheshimiwa Rais Magufuli hivi majuzi, ameongea kwa mara ya kwanza mazito. Habari za muda na wakati huu, mtazamaji, mfuatiliaji na mwanafamilia wetu wa Limo Media, nikukumbushe kusubscribe ili usio unapitwa na habari zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu ambayo yako chini ya video hii, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Suala kubwa lililoshika vichwa vya habari vingi na kubwa nchini kwenye upande wa serikali yetu ya Tanzania ni juu ya utenguzi na uteuzi aliofanya Mheshimiwa Rais Magufuli hivi majuzi, ambapo alitengua nafasi ya waziri wa mambo ya ndani ambayo ilikuwa inashikiliwa na Kangi Lugola na kumteua Simbachawene kuwa waziri mpya wa Tanzania wa wizara hiyo ya mambo ya ndani. Ambapo hapo nyuma Simbachawene alikuwa ni waziri wa ofisi ya Rais, Mazingira na Muungano, ambapo kwa sasa Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mussa Azzan Zungu kuishikilia nafasi hiyo. Baada ya sasa utenguzi wa Kangi Lugola, watu wengi mbalimbali walionekana kutamani kusikia kauli ya Lugola ambaye ametenguliwa au kutumbuliwa kwenye nafasi ile ya uwaziri wa mambo ya ndani. Sasa kwa mara ya kwanza Kangi Lugola ambaye ni mbunge wa Mwibara Bunda mkoani Mara amefunguka na kusema haya. Kangi amesema haya kwa mara ya kwanza alipokuwa akihojiwa na mwandishi wa Mwananchi, na nukuu, "Siwezi kurudia kuzungumza. Mheshimiwa Rais alizungumza na Watanzania pale, kwa hiyo mimi sioni sababu ya mimi kurudia tena. Naomba Watanzania waendelee kumwamini Rais, kumuunga mkono katika juhudi za serikali, na sisi tunaendelea kumuunga mkono. Kwa hiyo mimi niko vizuri na wala msizani kuwa kuna shida imenitokea katika hatua hizo. Ni hatua nzuri, njema kabisa, naomba muelewe hivyo, ni kuendelea kuchapa kazi. Kwa sisi wabunge wa CCM wakichukuliwa wachache kupelekwa kuunda baraza, na sisi tunakuwa benchi. Ni wachezaji wakati wote, tunapiga jaramba, tunaweza kuingia na sisi. Sasa ambapo tuko benchi tunaendelea kuwashangilia waendelee kumsaidia rais hadi watakapomaliza awamu na kuingia kwenye uchaguzi." Mtazamaji wangu, hayo ndiyo aliyosema mbunge wa Mwibara Kangi Lugola kwa ufupi, huku akikazia kuwa Mheshimiwa Rais alishaongea, yeye hawezi kurudia tena. Na kama unavyojua kazi yetu sisi ni kukuletea kila lile litokealo. Hivyo kwa habari na stori zaidi tafadhali usikae mbali na Limo Media. Pia niambie wewe una lipi la kusema juu ya hayo aliyosema Kangi Lugola? Niachie komenti yako hapo chini. Mimi naitwa Adi Huu wa hapa hapa Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.